Naitwa Joshua Mhando, ni mchumi mwandamizi kutoka Bodi ya Sukari Tanzania. Kiujumla Bodi ya Sukari tumefurahishwa sana kwa mchakato mzima ambao inaendelea hapa wilaya ya Songea, kwa namna ambavyo tumempokea mwekezaji, kwa sisi ambavyo tunatamani uwekezaji wa sukari uendelee nchini. Hili ni jambo jema sana kwa Bodi ya Sukari. Mpaka hapa tulipofikia, tunashukuru kwa namna ambavyo pia mwekezaji ameonyesha nia na kuhitaji kuja kuweka kiwanda. Kwa kifupi, kiwanda ambacho kitakuwepo huku Songea kitakuwa ni kiwanda kimoja ambacho kitakuwa na uchumi mzuri sana na kitaenda kuchagiza uchumi wa kanda za juu kusini kwa ukubwa kuliko sehemu zingine, kwa sababu kiwanda hiki ambacho kiko huku kitakuwa ni moja ya viwanda ambavyo vitakuwa vimekaa kwenye ukanda wa pekee na ukanda ambao tunategemea na tunasema kwamba nyanda za juu kusini ndio fuko la chakula cha nchi yetu. Kwa hiyo kuongeza na kiwanda cha sukari ni moja ya mambo makubwa sana.
Naitwa Makisio Chengula, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Leo tulikuwa tuna mwendelezo wa kikao chetu na wawekezaji wetu ambao tuliwapokea toka mwaka jana mwishoni katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Na wawekezaji ambao tunawatarajia watajenga kiwanda kikubwa sana cha sukari. Kiwanda hiki cha sukari kitasaidia sana katika kuongeza na kukuza uchumi wa wananchi wa halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Kiwanda hiki tunatarajiwa kiweze kujengwa katika kata ya Mkulu, lakini eneo maalum ambalo linajengwa ni kijiji cha Magwamila ambacho kipo kata ya Lilahi. Hivyo tutawashukuru sana wawekezaji wetu, lakini pia tunaishukuru serikali kwa namna moja au nyingine kuweza kutusaidia katika mchakato mzima wa kuweza kuwapata wawekezaji, lakini pia kwa namna ya kuweza kutoa ushauri ambao umewezesha mpaka hivi leo kuweza kuwa nao pamoja na kuendelea na mchakato na hatua za mwisho katika kukamilisha katika ujenzi wa kiwanda hiki. Kwa hivyo tunawashukuru sana wananchi ambao hasa hasa na kijiji cha Magwamila ambao waliridhia kwa kupitia vikao mbalimbali kuweza kutoa eneo la ujenzi wa hiki kiwanda.
Mimi naitwa Kapil Dave. Mimi ni mwakilishi, ni facilitator wa Madhwani Group ambayo wako Uganda na Tanzania pia tupo. Madhwani Group ni wazalishaji wakubwa sana wa sukari Afrika Mashariki, na tuko tu Songea hapa leo. Tumeshafika hapa mara nyingi, na sehemu nini, utafiti wa eneo, kila kitu tayari ilishafanyika na wataalamu, na tulikaa vikao na wanavijiji na halmashauri kwa ujumla, na wote wametukaribisha vizuri sana, tunashukuru. Na tunaishukuru sana Sugar Board ya Tanzania pia wamewaandaa wataalamu wao ambao wametuonyesha mfano mzuri na wametuonyesha, wameweka mwanya mzuri sana ambayo hata katika uwekezaji wetu itatusaidia huko mbele. Na leo hii katika kikao cha leo tumekaa, tumejadiliana huko na pale, hapa na pale, na tumefika katika mwafaka kwamba eneo ambalo mwekezaji atahitaji na pamoja na eneo kwa ajili ya wakulima katika hicho kijiji, yote yametambuliwa, na sasa tunaendelea mbele kwa kukaa na wanavijiji na wawakilishi wao pamoja na halmashauri, ambayo tutarudi tena mwisho wa mwezi huu kuendeleza hiyo project mbele, na tunaomba Mungu kwamba baada ya ombi letu lipelekwe katika ngazi mbalimbali za serikali, na hiyo wekezaji ije hapa Songea kwa haraka kusudi huu mkoa wa Ruvuma unufaike kwa uwekezaji mkubwa wa hali hiyo. Kwa hayo machache, nashukuru sana kwa mkoa wa Ruvuma Kwa wilaya wa Ruvuma na viongozi wote wa halmashauri wa Songea na kijiji cha Magwamila kwa ushirikiano waliotoa kwa kwetu sisi. Kwa niaba ya Madhwani Group nawashukuru sana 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 kwa dhati. Asanteni. Thank you.